Nakuomba baba sana, Mheshimiwa mbunge, waziri wangu, tuongezee maji kata hii baba, tuongezee maji. Watu wanakufa mamba baba, watu wanaumia, niongezee pampu baba. Waziri Aweso, nakuomba Mama Samia Fakiri, niongezee maji, wananchi wangu wamefariki wengi, mbunge amelalamika. Nakuomba sana niongezee maji shule ya sekondari Uwanda na kituo cha afya pale Kamsamba, watu wanajifungua uchafu, madamu yanazagaa. Kaniombee mimi diwani wa kata, kaniombee, kaniombee baba. Mungu alikupa, Mungu atoe mara mbili, atoe mara moja. Nakushukuru sana baba.
Mimi leo sitaki kuahidi, sitaki katika huo mtihani kabisa, sitaki kuahidi. Watu wenye shida ya maji wanataka kupewa maji basi. Watu wenye shida ya maji wanatakiwa wapewe maji. Injinia wa maji wa mkoa njoo hapa. Taongea kwa kifupi tu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 8. Leo tarehe 1 mwezi wa 8. Saizi nadhani kwenye saa 12 tunaingia. Ukipewa kiasi gani kata hii ya Kamsamba tunapata maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi tumeshachimba kisima mahali hapa kijiji cha Muungano. Mheshimiwa Waziri, ukinipa milioni 500 nitaanza kazi mara moja.
Basi anataka kiasi gani? Mwenyekiti wetu wa chama, mkuu wa wilaya yupo na watu wa RUWASA makao makuu mpo. Mimi naondoka leo usiku, tunaileta milioni 500 yote, lakini tunaileta kwa masharti. Mradi ambao utaifanya kwa miezi hii mitatu tu, miezi mitatu tu. Utekelezaji wa mradi wa maji unahitaji fedha, tunamletea fedha. Ukishindwa kuwaletea maji wana Kamsamba, ukatafute shughuli ya kufanya. Kuna watu hawa wameteseka kwa muda mrefu sana. Watu wa Kamsamba wana Momba wameteseka kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi tutaileta hii fedha kwa heshima ya mbunge wenu, kwa heshima ya diwani wenu, kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha wana Kamsamba wanapata huduma maji safi na salama. Na niahidi Mheshimiwa mbunge, kwa sababu hii pesa yote tunaileta na mradi utakuwa ndani ya miezi mitatu.